Yes, kama ambavyo unafahamu Februari ni mwezi wa upendo, mwezi wa makopakopa, na hilo limejidhihirisha ndani ya Fountain Gate Sports leo, wakiwa ni siku ya Jumamosi, siku ambayo pia huwa wanafanya program ya watoto ya Kids Soccer Program, wakitumia siku ya leo pia kushare upendo kati ya wazazi na watoto pia ambao wamekusanyika hapa waliohudhuria program ya Kids Soccer Program, ikiwa ni siku maalum kabisa. Mimi ni Kiepo Benedicto na hii ni FGA TV. Tuko hapa ndani ya uwanja wa Fountain Gate Arena. Kubwa zaidi ni kukujuza nini hasa tukio hili lina maana yake. Tutakwenda kuzungumza na watoto baadhi na wazazi baadhi, lakini pia na viongozi juu ya tukio kubwa la siku ya leo. Tunakwenda kuzungumza na msimamizi wa programu hii, anaweza akashare na sisi namna ambavyo programu leo ilikuwa kwenye siku hii maalum kutoka asubuhi mpaka hivi sasa wamemaliza shughuli yao. Cha kwanza naomba ujitambulishe ili mtazamaji FGA TV akufahamu.
Ya, kwa majina naitwa Justin Gerard, meneja wa Kids Soccer kwa Dodoma.
Sasa unaweza kutuelezea leo programu hii namna ambavyo mliandaa na imeonekana kuwa maalum sana?
Ya, cha kwanza ni kushukuru Mungu, mwitikio wa wazazi ulikuwa mkubwa. Watoto wamejitokeza kwa wingi hapa, programu imeenda vizuri. Nashukuru Mungu tumemaliza salama. Ya.
Sawa, namna ambavyo wazazi waliitikia?
Ya, mwitikio wa wazazi ulikuwa ni mkubwa sana. Mimi mwenyewe sikutegemea wazazi kuja kufika hapa kuwapa watoto zawadi, kupiga picha, kufurahi, kukata keki. Yani kikubwa ni tunawashukuru wazazi kwa mwitikio wao walioonyesha kwa siku ya leo.
Okay, sawa. Kwa kumalizia, labda unatarajia matukio kama haya ya upendo pengine mliplani kwenye mwezi wa Februari, lakini hamuoni kama kuna umuhimu wa kufanya hivi mara kwa mara, labda inaweza kuwasaidia wazazi kuwa karibu na watoto wao?
Ya, hii ya leo ni mwanzo na hii ndio itakuwa ni mara ya kwanza tumezindua hii tamasha la Kids Soccer. Kila mwaka ukifika mwezi wa wapendanao, ile tarehe ile Jumamosi ya wiki ya tarehe ya wapendanao, huwa tutakuwa tunalifanya ile tamasha kwa kila mwaka. Kwa hiyo ndio tumeanza mwaka huu 2025, tutaendelea tena mwaka 2026. Mungu akitujalia uzima.
Sawa, neno kwa kumalizia kwa wazazi walezi?
Ya, kwa wazazi walezi tuseme tu jambo moja, ni kuwashukuru kwa mwitikio wao, tunawashukuru sana. Tuendelea tena kuwakaribisha kila siku Jumamosi na Jumapili, tunawakaribisha sana.
Asante, shukrani.
Shukrani.
Yes, nilikuambia miongoni mwa programu ambazo zilifanyika ni kocha kuzungumza na wazazi. Sisi tulikuwa hatujasikia nini ambacho amezungumza na wazazi, na hapa sasa atakwenda kutuambia, atajitambulisha then atakwenda kutuambia nini ambacho amezungumza na wazazi katika siku hii ya leo. Kocha, habari?
Kwema, karibu.
Jitambulishe mtazamaji wa FGA TV akufahamu.
Kwa jina naitwa Kocha Abubakari Saidi, ni coach Fountain Gate.
Sawa, leo ulionekana kufanya semina na wazazi hapa. Unaweza kushare kidogo na mtazamaji nini ambacho mlikuwa mnazungumza hasa?
Nashukuru na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi siku ilivyokuwa. Imekuwa siku nzuri kwetu na siku nzuri kwa wazazi pia. Tuliita wazazi, moja ni kuona namna gani ambavyo tunapeana taarifa za kuhusu wazazi watoto wao. Kwa maana ya kwamba ufundishaji wa mpira una changamoto nyingi ikiwemo pia kuwahusisha wazazi. Kwa sababu gani? Hawajui maendeleo ya watoto. Kuna mzazi kwa sababu anaweza akamlipia basi anamleta, kumbe mtoto anatakiwa kufuatiliwa kama ambavyo anafuata taarifa za mtoto shuleni, basi anatakiwa afuate taarifa za mtoto kiwanjani pia. Moja, namna ya ukuaji wake. Tumejaribu kuwaambia kuhusu mafunzo ya mtoto kutokana na umri husika na taratibu zake. Tunapata kundi la watoto ambao ndo wanaanza kuja, na tamaa ya mzazi ni kumuona kamleta leo na anacheza. Kwa hiyo kuna mzazi anakuja analalamika, mbona mwanangu hajacheza? Mbona mwanangu yuko hivi? Kwa hiyo tulikuwa tunaambia namna ya mafunzo kutokana na umri na jinsi alivyo mtoto. Watoto wanatofautiana, ana nini? Kila mtoto ana chake alichojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Okay, sasa baada ya semina hii pengine kama mwalimu unatarajia nini ambacho kutoka kwa wazazi sasa?
Tuwashukuru wazazi katika vile ambavyo tumeviongea, pia na wao kuna changamoto ambazo wametuambia ni kwenda kuzifanyia kazi, kuboresha plani zetu za mwaka zikawe bora zaidi. Kuna wazazi wametaka hata tuongeze program kwa siku za kati za wiki. Na wameeleza kwamba wao pia wanakaa mbali, watafutiwe taratibu za usafiri tuone. Kwa hiyo ni sehemu ambayo iko ndani ya uwezo wetu, kwa hiyo tutarudi kwa ajili ya kupanga na kuona tunafanyaje kwa ukubwa zaidi.
Asante, shukrani sana.
Sawa, karibu sana.
Sawa, tunaanza kuzungumza na mzazi ambaye pia amehudhuria katika event hii kubwa, atajitambulisha, atatuambia pia yeye ni mzazi wa nani, kisha tutakwenda kuzungumza naye. Habari?
Salama tu.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jafeti Kisaka, ni mzazi wa Bezaleli. Ya Bezaleli ni mwanafunzi wangu ambaye yuko katika programu hii ya michezo.
Ambayo ni ya awali. Ndio.
Okay, sawa. Umekuwa mwanao akiwa ameshiriki hii program kwa muda gani mpaka sasa?
Actually sasa hivi ni mwaka wa kwanza ameanza huo. Ndio. Na nimemwona kama amekuwa na mabadiliko kidogo na maendeleo mazuri katika masuala ya michezo, kwa sababu yeye mwenyewe anapenda sana michezo na ni mshabiki wa Fountain Gate na Yanga, Young Dar es Salaam. Yeah, ndio.
Okay, sawa. Kama mzazi, hii ni miongoni mwa programu ambayo inaandaa future ya mpira wa miguu. Unaweza kuzungumza kwa ukubwa gani unaiona programu hii ikiwa na msaada mkubwa kwenye kumwandaa mwanao kwa siku za usoni?
Mimi naona hii program ni nzuri kwa sababu hata ukiangalia nchi za wenzetu wanaanza na vipaji kuanzia watoto wakiwa wadogo, kwa sababu huwezi kuanza, wanasema mkunje samaki angali mbichi, sawa? Kwa maana ukiacha utakuja kumkunja akiwa ameshakomaa atavunjika. Kwa hiyo mimi naona programu hii ni nzuri kwa sababu watoto wanaanza katika umri mdogo wakiwa na miaka kuanzia 5, 6, 7 hadi 10. Naona baadaye tutakuja kupata vipaji ambavyo ni vizuri.
Okay, sawa. Leo ilikuwa ni siku nzuri ya kushare upendo. Umejisikiaje kama mzazi kuweza kushiriki katika tukio hili la kushare upendo?
Nimefurahi sana kwa sababu hata mtoto wangu mimi amenihimiza sana, akaniambia ninavyokuja nimletee zawadi, na zawadi moja wapo niliyomletea ni mpira kwa kweli kumencourage aweze kuwa na moyo, kwa sababu naona ananiahidi, ananiambia kama nikimsupport katika michezo atafanya vizuri darasani, na kweli anafanya vizuri darasani. Ndio, nashukuru.
Okay, sawa. Neno lako kwa wazazi wengine ambao pengine hawafahamu nini faida ambayo ipo ndani ya programu hii?
Ya, mimi nilikuwa na washauri wazazi wenzangu kwamba wakubaliane na program za shule, kwa sababu wataalamu wanapokuwepo lengo lao kubwa ni kuinua vipaji, na kipaji cha mtoto kinaanza kuonekana taka akiwa mdogo. Kwa hiyo tuwaruhusu watoto waje katika programu hii, afu tuwasapoti vile vile. Kwa hiyo mimi nilikuwa na washauri wazazi wasapoti watoto na vile vile wasikize makocha wanayotaka waweze kuendeleza kipaji cha mtoto.
Asante, nikushukuru sana.
Asante sana.
Yes, tunaye bwana mdogo hapa ambaye atakwenda kuzungumza naye. Amepewa zawadi katika siku hii maalum na nimeambiwa amepewa zawadi kubwa sana. Hey bro, how are you?
I'm fine.
What is your name?
Larian Oliver Michael.
How do you feel participating in this very special day?
It's very good.
So what mom brought you to you today?
Do you want me to open it?
Yeah, if possible, open it please.
Okay. Let me open it. And
Can you mention them what mom brought to you today?
Okay, so Mama brought me a watch.
Yes.
Brought me this, and then chocolate. And we got chocolate, and then I don't know what is this, but it's okay. But it's okay. It's fine. And then we got some more chocolate here. I bought me some more chocolates. And what is this?
I don't know.
It's okay.
It is yours. You can mention it.
Okay, so we got some more chocolates. And that's all.
Arian, that is enough. Can you close your box?
Okay, let me put everything in.
So, close your box.
Okay.
Yes, ni miongoni mwa watoto ambao wameletewa zawadi na mama zao wakiwa na furaha kubwa katika siku maalum, siku kubwa kabisa katika siku ya leo. So please, can you tell what you would like to tell your mom after giving you this such kind of gift?
Thank you, Mother. I love you so much. Happy Valentine's Day.
Okay, and what is your promise on you participating, playing football? How do you take it as a motivation?
I love this gift. Thank you so much.
Okay. And what is your promise to your mom?
I will score many goals.
Yes, sawa.
Ryan amesema atafunga magoli mengi sana mara baada ya mama yake kumletea zawadi ambayo imekuwa bora katika siku ya leo. Tuendelea kuzungumza na mtoto mwingine ambaye pia naye atashare na sisi namna ambavyo amefurahi kupewa zawadi na mwanaye na mama yake au na mlezi wake katika siku hii ya leo. Anko, mambo?
Poa.
Angalia kamera, angalia kamera. Unaitwa nani?
Modric.
Hmm?
Modric.
Good luck.
Modric.
Good.
Modric.
Modric. Ah, jina lake Croatia hilo Modric. Kwa nini ushawahi kumuuliza mama au baba kwa nini alikupa jina hilo? Hmm? Unamjua Modric wewe? Mchezaji wa wapi? Hmm? Okay, sawa. Unajisikiaje leo kwenye siku hii nzuri? Mama amekuletea nini?
Juisi na biskuti.
Kakuletea?
Juisi na biskuti.
Juice. Ah, juice yenyewe iko wapi? Ushakunywa? Ah, umekunywa hata hujaniletea anko. Ya kwangu iko wapi? Sasa umemwambia nini mama baada ya kuletea juice leo?
Niletee mpira.
Amwangalia kamera, inuka angalia. Umemwambia nini?
Niletee mpira.
Umemwambia nini mama baada ya kuletea juice leo? Aya, mshukuru basi, mwambie mama asante kwa kuniletea juice.
Haya, asante kuniletea juisi.
Nitakuwa mchezaji mzuri.
Nitakuwa mchezaji mzuri.
Na naahidi nitakuwa mfungaji mzuri.
Naahidi nitakuwa mchezaji mzuri.
Si sawa, kama ambavyo umeshuhudia furaha ya wazazi, furaha ya watoto pia katika siku maalum kabisa ambayo Fountain Gate Sports wameiandaa kati ya wazazi na watoto kuweza kushare upendo, ikiwa ni mwezi wa makopakopa, mwezi Februari. Hii ilikuwa ni ripoti maalum ya siku nzuri ya Fountain Gate Sports kwenye programu ya Kids Soccer kutoka hapa Fountain Gate Arena. Mimi ni Kiepa Benedicto na hii ni FGA TV.